Tupo.
Eh? Mbona umepungua hivi?
Hii shati kubwa ujue, yani ngoja nikuonyeshe hii shati.
Eh.
Umeona hii shati?
Mm.
Material yake yenyewe ni material ya nguo fulani kubwa, yani ya kujimwaga. Kwa hiyo sio kwamba mtu amepungua, ni aina ya nguo tu ndugu yangu.
Ah. Ah, basi kuna mtu akana ananiambia bana Mingo amepungua stress za mapenzi, nikamwambia bana Mingo hawezi kupungua, anatoa kitu anaweka kitu.
Hatushindani.
Ah.
Hatufanyi mashindano ya mahusiano.
Ah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mama ameenda wapi tena?
Mama gani?
Tulikuwa tunapiga naye story pale, mbona amepotea ghafla tena?
Nani sasa?
Sophie.
Sasa Sophie unamzungumzaje kwamba ni mama?
Ah, sasa si mwanamke yule au sio mwanamke?
Usinihebu nitake radhi kidogo bwana. Sina mahusiano saa hizi, nimetulia, niko single jamani. Yeah.
Ah.
Kwa masuala ya Sophie, Sophie mwanangu, tumekaa pale, watu tupo kwenye sherehe ya Masha, nadhani unajua.
Mm.
Kila mtu amekaa sehemu yake. Tunapiga story na Sophie mbili tatu. Ghafla nini tena mnaambia tena mahusiano, inakujaje mahusiano kwa mimi na Sophie?
Kwa nini mlikuwa mnaongea na nini pale Sophie? Yaani
Kuna vitu alikuwa ananiulizia tu. Ni mwanangu, namjua.
muda mrefu hata kabla hajaonekana kwenye video eh.
No, ni mwana ambaye namjua.
Umepotea ghafla tukatunaulizana.
Nilienda kwanza kuongea na simu. Ehe.
Ah, ulikuwa unaongea na nani?
Na simu na Gigi alinipigia.
Ah, shoga yako kumbe Gigi eh?
Hapana, so mi Gigi ni sister yangu.
Okay. Nilikuwa napiga story na Mingo hapa nikawa namwambia bana mama ameenda wapi, mbona amepotea ghafla tena mama?
Mama yake nani? Sasa
Mamake na Mingo. Sogea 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 huku bana. Sophie, sema kama mnaendana hivi.
mimi
Wewe unalazimisha sasa.
huyo analazimisha na analazimisha.
Wewe unalazimisha kwa kuendana vitu, lakini vitu havijaendana.
Nilikuwa namwambiaje, kuna mtu alikuwa ananiambia bana Mingo bana kapungua, nikamwambia Mingo hawezi kupungua. Amepungua kwa sababu gani? Wewe stress za mapenzi. Nikamwambia Mingo bana kimetoka kitu, kimeingia kitu.
Ni kicheko. Kwanza nicheke. Kimetoka kitu gani na kimeingia kitu gani?
Si alipokunywa na Dulla Makabila huyu.
Mimi Mingo jirani yangu.
Ah.
Mimi Mingo jirani yangu.
Wa muda gani?
Muda mrefu.
Sisi tunakaa jirani. Hivi unajua anapokaa huyu na anapokaa mimi ni sio mbali sana.
Wapi kwa Tabata au?
Wakazi wa Tabata tunajuana unajua, ukaribu kwamba, lakini kwa mahusiano sisi hatujawahi kuwa na mahusiano. Huyu ni mshikaji wangu, jirani yangu. Tunaheshimiana sana, ananiheshimu, basi hivyo.
Lakini huwa mna tabia ya kutembeleana na nini mkiwa kule Tabata?
Kama majirani huwa tunatembeleana sana.
Okay. Hata mida ya usiku na nini?
Na mchana na asubuhi.
Eh. Hatunani Sophie?
Tupo.
Umejipata siku hizi, umepoa safari za Dubenga na sio unapaa sana yani.
Lazima tujipate. Sasa kwa nini usisafiri kama unajipata? Situmia hela.
Na mara nyingi ukienda Dubai unaenda kufanyaje?
Sinaenda kufanya vitu vyangu, kuenjoy kama watu wanavyoenda kufanya shopping ndogo ndogo. Si unajua?
Okay. Na mawigi tumebadilisha unaona.
Ila wewe ni mbea sana. No takataka.
Mambo ya Jonijo haya au?
Mambo ya Jonijo hair.
Da, tumejipata tuko vizuri.
Tuko vizuri. Sasa ukiwa mzuri lazima ujipate. Labda ushinde wewe kutumia uzuri wako.
Sophie, unalalamikiwa sana na followers wako kwenye Instagram.
Nini?
Watu wanadai kwamba mara nyingi watu wakikudm wengine una block sio na nini, sio kwa sababu kwa nini unafanyaga hivyo Sophie?
Na block kweli. Kwa sababu wengi wananitongoza, wanakuja wana nini, mtu anakuja anakutumia mambo, ukimjibu poa. Tunaweza kuonana. Na 50,000, na 200,000, na milioni, sijui nini. Wewe na block, nachoka, ndio maana sitaki kujibu DM. DM zina, yani natongozwa sana.
Kwa nini wanakuja na staili hiyo kwamba mimi na 50,000, mimi na milioni na shilingi ngapi?
Aha, kwa sababu labda post zangu unazoposti, unajua mtu anajua yuko sokoni huyo. Na watu wengine wanatumia hivyo picha zangu. Unakuta kwanza sio mimi. Yaani unajua mimi na posti zangu kama mimi mwenyewe tu uko fresh hivyo, lakini mwingine anachukua posti anatumia kama biashara. Anaposti au anafungua account kupitia picha zangu ili kupata biashara. Biashara yenyewe ni wanaume. Imagine mtu anakuambia video call 2000.
Kwa hiyo kuna wengine wao wanakufuataga wanakuambia bana tunataka tuongee video call na 2000 hapa.
Mtu mwingine anakuambia eti nina 2000 nataka kuongea video call na wewe. Imagine. Wewe kitu kama hicho unajisikiaje? Utashindwa kublock watu?
Una block kwa ise.
Mtu 2000 video call. Mwili mzima 2000. Imagine.
Ikitokea biashara hivi unaweza kufanya?
Siwezi na sijawahi kufikiria kwa sababu kwanza mimi tajiri. Yaani kuna yani wewe mi tajiri.
Sawa, juzi kati bana kwenye Instagram uliposti clip unadai kwamba si umepigwa na mpenzi wako, si na nini, ukaongea maneno maneno mengi. Nikasema Sophy vipi tena ukamchokoza mpenzi wake? Maana alipiga Nasia mpaka usoni, kachakaza uso na nini, uso umerudishwa na nini sijui.
Kwanza mimi niseme kitu kwanza, kupigana kwenye mahusiano ni kawaida. Umeona? Yaani mtu kupigwa kwenye mahusiano yani sio swala la kushangaa. Alafu kwanza kile kilikuwa kipele, kilikuwa kipele kwenye shavu, ndo hivyo, lakini sio ngumi.
Ah. Tukasema huyu baba anapiga huyu baba jamani.
Sasa apige mboga atailaje akipiga akitoa hilo jicho? Sijapigwa, ilikuwa tu ni kipele kiliniota kwenye shavu, na hata hivyo sijapona vizuri. Kwa hiyo kushikashika nini ndo ikatokea vitu kama hivyo.
Ah, yani ni kipele tu hicho.
Kipele tu, kipele kimeniota kwenye shavu.
Na sio sehemu nyingine, usoni tu.
Usoni tu ndo kikaniota kipele.
Lakini nasioga wadada nyie mnapenda kupigwa siku hizi na wanaume.
Roja, hebu niangalie. Look at me. Unanipiga wapi? Unanipiga wapi? Nakuuliza we kama mwanaume unanipiga wapi?
Sisi hatujajaliwa kupiga.
Sasa yani huwezi kwanza nyama zenyewe yani uwi ni soft sana. Kwa hiyo ukinipiga utanichana.
Na mwanaume ikitokea akakupiga unamfanyaje?
Namfanya nini? Namfunga. Namfunga.
Mwili wako sio wa kupigwa pigwa huu.
Mi mwili wangu sio, mi mwili wangu wa mapenzi. Yaani mi kwanza napenda mapenzi. Kwa hiyo mwili wangu ni wa mapenzi. Kwa hiyo eka eka siziwezi. Children tena na maekaeka ya nini? Mimi bado mdogo.
Una umri gani sasa hivi?
Ana miaka 12.
12.
Yes.
Acha mambo yako bwana.
Miaka 12. Sasa wewe una kadi langu la clinic. Mimi ndo nakwambia nina miaka 12. Hata sura yangu, mwili uone.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe hujawahi kukutana na mwanaume?
Bado natafuta mwanaume wa kuweza kutoa bikira yangu.
Na wewe mwanaume wa namna gani?
Kwanza mwanaume ambaye atatoa bikira yangu, nitasema awe wa namna gani, lakini bado kwanza sijafikiria hata kutoa bikira yenyewe. Kwanza acha niwe kwanza mjini, nitafute hela kwanza. Sitaki sasa hivi kutolewa bikira, tateseka. Sitaki. Mamangu kwanza ananikagua.
Kila unaporudi nyumbani unakaguliwa.
Lazima niangalie mamangu kwanza, huyu mtoto amechelewa kurudi. Usikute kaanza michezo mibaya huyu.
Mpaka mwenyewe unaona aibu.
Sioni aibu, yaani nakwambia wewe ndo unaniangalia kinafiki, kwa hiyo unacheka.
Nashangaa
Unashangaa nini sasa? Unashangaa nini?
kwamba sio mambo yako haya.
Sio vitu vyangu, sema tu ndo hivyo. Yaani watu ile mtu anakuona uko hivi, uko hivi, anaamua tu kuongea anachojisikia. Kwa hiyo waniache, mimi mtoto, mimi children, damu changa kabisa. Watu age go kilomita huko zishakimbia. Wanataka kubishana na mimi? Wanataka kupambana na mimi? Mi children.
Mbona wanasema oh, Sophy kilomita zimeshasoma sijui na nini.
Sogeza mic yako kwa mbali. Nini? Roja, nitakupiga tena simu wewe.
Kwamba so kuna mtu nilimuona anasema oh, kilomita zimeshasoma children kwa mchongo upi?
Angalia ngozi. Angalia ngozi yangu. Angalia ngozi yangu.
Na mtu akasema oh, Sophy hii rangi sio yake sijui na nini, kapitisha kitaulo.
Watu wanaonijua wanaelewa. Mi nimezaliwa hivi. Kitaulo gani? Kwanza hata kitaulo chenyewe sijui. Kitaulo ndo nini? Kitaulo ndo nini?
Yaani kuna mafuta fulani ambayo yanabadilisha rangi unakuwa mweupe kama ambavyo sasa hivi unaonekana. Yaani sio rangi yako ulikuwa nayo mara ya kwanza.
Labda wamenizaa wao, lakini mimi ninavyojijua ndo niko hivi. Sina nilichoongeza, sina nilichopungua. Roja, umenijua. Kuna siku ushaniona mweusi mimi? Wapi?
Na mimi nilikuwa nawashangaa.
Wapi? Waulize wapi umeniona mweusi wapi? Na kati rangi ya mtume, mtoto mashallah, no sugu, no haya, hicho kitaulo sijui kiboksa na kitafutia wapi?
Mwanaume akitaka kuoa sasa hivi mali yako ni shilingi ngapi?
Siwezi kuolewa sasa hivi. Nilishasema siwezi kuolewa.
Kwa nini sasa wanaume, kuna wanaume wanakupenda, wanakuona kwenye Instagram, wanatamani kukuoa.
Sasa unanipendaje Instagram? Mi siolewi na mwanaume wa Instagram, sitaki. Mi niko bikra, sitaki kuolewa. Taka single. Yaani hivyo hivyo mpaka nikue nifikishe miaka at least hata 20. Yeah, taweza kuwa na mahusiano.
Sasa hivi una miaka 12.
Ya 12.
Kwa hiyo mpaka miaka 20 ndio unaolewa.
Yes.
Masharti ya mwanaume ukifikisha miaka 20, wanaume namna gani? Kwamba wanaume labda uwe mcha Mungu.
Na mwanaume pia awe bikra pia.
Sofia, mniache bwana.
Na mwanaume pia awe.
Utamjuaje sasa?
Nitajua. Nitajua tu.
Unampima vipi yani?
Nishapewa hiyo hivyo, hayo mambo ya kiveterani. Mama veterani wanaelewa namna ya kupima. Kwa hiyo nitajua.
Sofia, maveteran wanajua.
Maveterani wanaelewa.
Kwa hiyo wewe hujafika kwenye veteran huko.
Bado sija.
Kwanza mtoto mbichi.
Miaka 12 Roja, narudia. Miaka 12. Sasa we kataa. We kataa. Mi ndo hivyo tena.
Miaka 12 wapi age go?
Roja, nitaondoka. Ondoka.